Na bila shaka ni kisa cha kusikitisha sana. Na tukisonga mbele ni kwamba wahudumu wa magari ya usafiri wa umma katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia kupanda kwa bei ya mafuta siku chache tu baada ya waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich kusoma bajeti ya mwaka wa 2015 2016. Tume ya kudhibiti kawi nchini ERC imepandisha bei ya mafuta ikiwemo dizeli, petroli na mafuta ya taa kwa madai ya kuongezeka kwa bei ya kununua mafuta hayo kutoka nje. Mwandishi wetu Amin Juma ametuandalia taarifa hiyo.
Ni hatua inayoendelea kuibua hisia tata kutokana na matumaini ya wananchi kuhusu bajeti kwenda kinyume na matarajio yao. Nilipata fursa ya kuzungumza na madereva kuhusiana na hatua ya kupanda kwa bei ya mafuta na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa upande wetu sisi kama madereva na pia kwa upande wa abiria, kama kwa mwananchi wa kawaida, wacha niseme kidogo tutakuwa tumeumia. Ukiwa mafuta yatapanda, ni kumaanisha kwamba vitu vingi vitapanda, na bado tumekabidhiwa ama tuna mzigo ya kuangalia jamii. Kwa hivyo ninaomba kama inawezekana serikali iangalie upande wa mafuta.
Wakati ule wa nyuma, wakati kulianza habari za michuki michuki, ilikuja ikafikia kiwango cha kuwa hesabu iliweza kupanda, hesabu ya gari ya mwenyewe. Sasa saa hii ilifikia ikaja mafuta yakaja yakashuka. Yalivyoshuka, wenye matatu walikata kushukisha hesabu. Sasa tunakuwa tunaumia. Saa hii amepanda tena mafuta, lakini hesabu ya gari iko pale pale. Inakuwa sisi ndo tunaumia.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu kaunti ya Mombasa, Salim Mbarak Salim, amewatahadharisha madereva dhidi ya kupandisha nauli licha ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Bei iko pale pale, ruti zote ndani ya pwani itabakia na nauli ile ile, na yoyote atakayeongeza nauli gari yoyote, sasa hii mambo ni rahisi sana, yako very very transparent. Kila gari kwa ubavu na nyuma mbele imeandikwa jina la sako. Chukua gari namba ile sako, peleka to the nearest police station. Hiyo gari itashikwa na kiongozi wa hiyo sako wataitwa wa explain.
Mafuta aina ya petroli yamepanda kwa shilingi 4.39 kwa lita, diesel imepanda kwa shilingi 3.97 kwa lita, nayo mafuta ya taa yamepanda kwa shilingi 2.54 kwa lita moja. Licha ya bei ya mafuta kupanda, wahudumu wa matatu hawataruhusiwa kupandisha bei ya nauli, kwani chama cha wamiliki wa matatu kimeamua kwamba hakuna nauli yoyote kupandishwa, huku wakiendelea kulalamika kwamba wamiliki wa matatu wanawalipisha pesa ya juu kwa siku. Amin Juma, Pwani TV.